Michuano ya taifa ya shule ya upili imeng'oa nanga rasmi katika ukumbi wa michezo wa Mumias katika kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu wa michezo Nzuki Alan amekita kambi katika makao hayo na anatupa zaidi kuhusu hali ilivyo. Nzuki Alan, kama unanipata, tujuze kwa kina zaidi hali iko vipi maeneo ya Kakamega.
Alafu Dagoretti wacheze na Mwanambeyu ya Coast.
Asante sana mwenzangu na kupata mbashara hapa katika kaunti ya Kakamega, na kwa kweli leo ni leo, msema kesho ni muongo.
Katika upande wa mpira wa pete, mechi ambazo zitachezwa ni kwamba OGM Amin watacheza na Kayatiwi, alafu Kajampau wacheze na St.
Tuko hapa katika ukumbi wa mchezo Mumias, kaunti ya Kakamega, ambapo michuano ya shule ya upili imeanza rasmi hii leo.
Joseph, Kitale wacheze na Oyugi Ogalo wacheza jana, alafu wacheze na Bukombolo.
Na ukitazama mpenzi mtazamaji, nyuma yangu utaweza kuona mchuano kati ya Musingu na shule ya Moi High Mbiruri ikiweza kuanza rasmi sasa hivi. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, nitaweza kukupa taswira zaidi kuhusu hayo pamoja na matokeo baadaye katika taarifa zetu za saa 1 usiku na vile vile pia katika saa 3 usiku.
Mechi za volleyball vile vile zitakuwa zachezwa kule, ambapo ni kwamba Furaha watacheza na Cheptil, Kamaa wacheze na Gogo, Dagoretti wacheze na Wana Pamba, alafu Malava wacheze na Nyanganga baadaye.
Lakini kwa sasa ningependa kujiunga na waziri wa michezo katika kaunti ya Kakamega ambaye kumbuka wameziandaa michezo hizi na bado baada ya wiki 2 pia watakuwa wanaziandaa michuano ile ya Afrika Mashariki.
Mechi itakuwa za volleyball time, Kimana wacheze na Moi Forces, Wacheze na Kericho, alafu NS
Lakini kwa sasa waziri, ukianza kwa majina kamili, uweza kutueleza, je, hali ilivyo, matayarisho yamekuwaje na unahisiaje kuwa kila mtu amekuja hapa kuhudhuria mashindano haya ya kitaifa?
ilhali mechi ya mwisho itakuwa Jakobo wacheze na Kwalante.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Masicha, nikiwa waziri wa
Basi line up zipate mbili kwamba tayari napata line up
masuala ya jamii, michezo, vijana, jinsia, utamaduni na mambo ya maktaba.
Biruri. Moi Biruri. Goalkeeper ni Ruben
Wakati huu mimi nina furaha sana maanake Kakamega tumeweza kukua tukihost hizi games right from the county levels, regionals and nationals, and we are looking forward also to host the FEASSSA Games.
Isaac, jezi nambari 7 ni Roy King, jezi nambari 7 Otieno. Jezi nambari 19 mguuni ni Eliud Mwangi, jezi 12 mguuni Henry Moses Malei, jezi nambari 2 mguuni anapiga YouTube Wabita ambaye ni captain huyo, jezi nambari 10 Oko, jezi nambari 6 mguuni Clifford Awiti, 3 ni Deron Odhiambo, jezi nambari 19 mguuni Biko, jezi nambari 4 mguuni ni Sabuto, 11 mguuni
We have prepared very well. We've ensured that the fields are well done so that our learners, when they coming to play, the fields are up to standard. I know many are just concerned about Bukhungu because Bukhungu is holding the FEASSSA, and once again I assure them that Bukhungu is going to be done. The FEASSSA will be held there, the opening and the closing matches.
Alex Wanja, 13
We've really focused on that. But even for the nationals, you can see Mumias Complex is also up to standard. We've ensured that it is well. And just to welcome the people to Kakamega, to feel the warmth in Kakamega, because as everyone knows, it's a very hospitable county.
Haya, wachezaji wanaanza tena. Kuna Derek Okoth, kuna Collins Murage, kuna Emmanuel Ochieng, kuna Abraham Mutunga, Brian Odhiambo, Michael Baud na vile vile Isaac.
And the governor is very, very much excited. I think the only thing is saying that to ensure that everything is up to standard, the businesses are doing well, security is well, the learners who are around, they are comfortable.
Tayari ngozi inaanza hapa.
Yes.
Wanavalia nyeupe hawa ndio
Na waziri, nikitazama naona mashabiki wamejitokeza kwa kiwango cha juu. Je, hii ni hali kawaida katika Kakamega mashabiki kujitokeza kushabikia michuano hii ya shule ya upili?
wanavalia na nyekundu, hao ndio Dragons. Rusha kule Eliud, kichwa safi, anaweka kule mbele anakataa hapa.
I think even one of the reasons why Kakamega imechaguliwa ni manake Kakamega mashabiki hukuja kwa wingi sana.
Eliud ndio huyo anamsaidia mwenzake huko, lakini unatoka nje mpira ule.
Na unajua saizi huu ni mfano tu, wakati tutakuwa tunafanya FEASSSA tuna expect very large numbers.
Jezi nambari 9 kuna wacha Tanzania, rusha kule kapteni mwenyewe anarusha mwenzake kule nyuma kabisa, kapteni mwenyewe anapiga wapi?
That's why unaona tunashughulikia sana Bukhungu ikuwe tayari, manake Bukhungu itaangalia mafans wengi kushinda hawa.
Badilisha mita mbele kule winga ya kushoto kule, dirisha moja safi, anamchinja mwenzake kule, pata kule tena huyo jezi nambari mguuni anapiga wapi? Badilisha mita mbele kule tena huku, anarusha kule ngozi ile katikati ya uwanja huko, ana kichwa anakosa, anamondolea mwenzake kule goalkeeper hapa, anacheza ile Michael.
So Kakamega kwa wanapenda michezo, na tuseme tu ndio sababu moja tumeweza pia kupewa hizi rights, manake ile support tunapea sports people utapata wanajitokeza wengi, hata kama michezo yenye inachezwa si ya watu wa Kakamega, utapata mafans bado wako.
Anapiga wapi goalkeeper huyo? Mcheke mwenzake katika winga ya kulia kule mbele, anaondosha moja nzito kule juu huku kimbia kule
Yes.
Je, la mwisho nikimalizia, je, fainali za michuano hii ya kitaifa zitafanyika hapa katika ukumbi wa michezo wa Mumias au katika shule ya upili ya Kakamega?
nani, kichwa kinalia, kichwa bado kinalia, kichwa haya inakuwa ni kichwa kichwa kinari kule, yarisha moja safi na hapa, anaingia kule mbele, mshangilia mwingine kule mbele, anamfinya mwenzake kule mbele, lakini inakuwa ndefu hapa toka nje goalkeeper Jaga kule ngozi, anakuwa kabisa kule nyuma kabisa, anapiga wapi?
Confirmation itafanywa. Unajua michezo hii inapangwa na national government. So confirmation ni hao watapanga ni wapi wako comfortable kuhakikisha inafanyika, lakini popote ambapo watataka kufanyia michezo, sisi kama county tuko tayari kuwa support, ku ensure that wataweza kufanya, lakini wenye wataamua ni wapi wanataka ni timu ya nationals.
Anakuwa moja ndefu kule juu juu huku, mtafuta nani? Jeza basi mguoni, lakini ana na hapo alikuwa shaunoa, lakini shaunawa kule,
Asante sana waziri, uwe poa. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, ni hayo tu. Niko hapa katika ukumbi wa michezo wa Mumias.
kwa ameonawa mchezaji huyu walipiga
Na tizama mpenzi mtazamaji, mchuano kati ya shule ya Musingu na shule ya Moi Biruri.
out kule kwa wapi?
Tizama. Ndio hiyo raha mpenzi mtazamaji, ndio raha ya michuano ya shule za upili. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, lakini mpenzi mtazamaji, kwa sasa sina budi ili kuregesha moja kwa moja kule studioni, lakini kumbuka nitaweza kupasha zaidi kuhusu hali itakavyokuwa hapa katika ukumbi wa michezo wa Mumias, kaunti ya Kakamega.
Mambo kama haya yanafanyika, kipa lakini maguni huyo yanagandamana jaribu kuinua mguu.